Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Ni The Weekend Update nikiwa Mwafrika.
Rapture Scientist.
Ian Thiongo, the legend himself.
Na kama unashindwa kwa nini jo tunaanzisha na magloomy face, ile siku tuna rekodini after Arsenal imetoka kuchapwa, the only person who's smiling in the room ni Ian. So hata get into hizo jo Ian jo.
Yeah.
So Mr. Rapture, kuna kitu moja ulinichekesha nayo kabisa cause ulikam to watch game kabla tuanze kurekod, ndio ukanitolea jo, ukaanza kuniambia kuna vile watu salimiana ghetto kwa mlango.
Mm. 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 Yeah. Ghetto Universal.
Mm.
Yeah.
Hiyo ni greeting ya ghetto.
Mm.
Inakuaga?
Nikibisha tu mlango kwako, swali ya kwanza wanga, unataka harufu ama unataka uchafu? And then unajibu.
Yeah, so kwa mtu anyiti rada.
Kwa mtu anyiti rada ni viatu zangu ni chafu because nimekuja mguu na unaweza kuwa na carpet na mguu zangu zinanuka because nimekaa mguu.
Yeah. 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 Yeah.
Mm.
So nikitoa viatu utadili na harufu.
Yeah.
Mm.
Nikiingia na viatu utadili na uchafu.
Yeah.
So raya ilikuwa ina reason huko ndani unasikia, ngoja kwanza. Uchafu ni sawa. Saa ingine hata wife anaulizwa, unaona aje Mwafrika amekuja? Ai, Mwafrika harufu hatutaweza. Because unajua kuna raya ya juu you guys ikitoa njumu hauwezi kaa kwako.
Mm.
Iko unajua hizo raya.
Mm. Mm.
Yeah. Mimi waga mtu za ovyo, so mi upatiaga watu like real stories of real people.
Mm.
Rest in peace to uncle yangu fulani raiko inaitwa Bobby, but ni wale mafaa uncle if I can call that, cause Buda kejao ilikuwaga hivi, kuna raya ilikuwa inaitwa Ogada.
Mm. Mm.
So Ogada ndio Buda akina Buda, alafu kulikuwa na Justo, alafu after Justo kulikuwa na kamsee fulani anaitwa nani jo.
Mm.
So huyu sasa brother yao mdogo, brother wa Grand Buddha mdogo, alikuwa first born son wake, alikuwa raya fulani inaitwa Bobby.
Mm. Mm.
So cheki Bobby but sasa yeah.
So mnaenda kukaribia na maage hivi. Yeah.
So Bobby, kwa kijaka ni kwa Bobby, ila inaitwa Bobby.
Mm. Mm. Mm.
Kuna time jo, unajua kulikuwa na hii tabia moja ilikuwa na wajaka, ilikuwa like raya itakuwa tu ocha, alafu inakaa chini hii maisha ya hapa inanipeleka mbio, acha niende Nairobi nitafute kazi.
Mm. Mm. Eh.
Yeah, sasa inakuja tu Nairobi bila kuwarn anyone.
Mm. Mm.
So kuna time jo ira inaitwa Bobby ishatokea, cause ile kitu kuna happen ni tuko tunaishi kwa keja ya Kariash, na hii keja ya Kariash like mse alikuwa na own ni Buddha wa Bobby, so grand Buddha yetu.
Mm. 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 Mm.
So ilikuwa ukipatiwa the privilege of living in that house, any of these dudes kids can come at any time cause ni privilege.
Mm. Eh, eh. Unannounced.
Yes, unannounced, cause your time I think ni like ilikuwa like mid 90s, eh?
Eh.
Hizo hao casco wrong.
Mm.
I think rent ilikuwa maybe like 3K ama ilikuwa around 5K, unajua 3 bedroom house.
Mm.
So this dude could just show up any tu. Kuna time hii raia inaitwa Bobby Joisha show up, alafu imekuja kutafuta job Nairobi.
Mm. Mm.
You guy ilikuwa ina at least one thing I'll give like I'll have to give him credit is huyo msee alikuwa anaenda kuhustle.
Mm. Mm.
But sasa jo in the process kiatu ikatoboka hapo chini, alafu bado Bobby anaenda kuhustle jo.
Mm. Mm.
Hiyo raia iko inakaa inatoa kiatu hivi jo, mnataka kupiga nduru jo. Yeah. Yani keje inanuka, inakaa kuna panya imededi.
Eh.
Alafu another thing, miguu zinanuka na bado Bobby raia yogi pia.
Oh, ana dozi kesho yake akivaa njumu
Yeah, jo.
Mm.
anakamka harufu iko times 2.
Si ndio jo.
Mm.
Rest in peace to your raya jo, you guy.
Anajizo raya za kawaida.
Na nimetumia real names. Mimi najastakagi kuchoma ati.
What happened to it?
I don't know what killed the dude.
What happened to it?
Kuna kwa tuna zile raya wajaka tu dead tu, so I don't know. Unajua pia poverty ya gwan, so maybe uzapata raya ili dead juu ya kitu preventable.
Mm. Mm.
Najua kwa zile iendagi like majuzi tulikuwa na msaitwa Dr. Rain, wanabonga juu ya kwenda like frequent medical checkups.
Mm.
Like that's one of the things na plan to do. I think kwanza tunafaa kuorganize jo. Sisi kama the nini, especially wewe Ian unafaa kuwa na camera, then mimi na Rapture tuende medical checkup jo.
Mm. Yeah, prostate.
Cause inaweza kuwa ya prostate. Cause inaweza kuwa interesting sana.
Jesus.
Ila yeye kishacha kwa kidole ukiwa hapo nje na kamera unangoja ikiconfess jo.
A prostate ni ile ya kupigwa finger kwa hivyo.
Yeah jo.
Eh.
Ah, you guy jo.
Lazima tuende, lakini tumefika hiyo umri.
Ah, you guy jo. Ah, you guy. Unless daktari aniambie jo.
You guys tumefika hiyo umri.
Sasa mahali imefika kijana, itabidi utoe tu suruali. Nimwambie daktari, hakuna njia ingine.
Yeah, jo.
Mwaka wa kupanua.
Huwezi niweka thermometer.
Yeah, jo. So hiyo nini, wacha hata tuipush out there jo,
Unajua, eh,
Mm.
like kama unataka ku etch your name in history,
Eh.
mm,
jo, wacha tutaenda tuangalia mabeibei kaunti za tusponsor jo hiyo medical check up, alafu si ndio you guys tutairecord jo, hata record ndani tukichapua finga, lakini tutarecord the reaction afterwards
Eh. Eh. You guy, hiyo kitu je inaingiziaga
eh,
hapo kamera nje.
mtu baridi jo.
eh.
Guy, unajua unaweza kuona daktari jo mwenye amekungojea.
The thing is,
Rapture, nimekuona sana weekend. Toa suruali kaa hapo. Daktari, are you enjoying this ama ni? Because unajua si ni raia na kupiga finga kwa rasa hivi.
eh,
Yeah, jo.
Eh?
Alafu unajua inaweza kuwa mbaya gani ile, like I hope you wiped well.
eh, eh. Umechamba fiti.
Umechamba vizuri. Yeah, niliona mlikaa chini na Mobek. Mobek aliwaambia lazima mchambe.
Eh. Eh.
Umechamba kweli wewe?
Eh.
So but tuna need
Ah.
Mm.
kunini, but vile nimesema jo, wase wa Iko Nini mnakuwaga supportive sana.
Mm,
Ah.
Hiyo ni content inaweza kuwa interesting sana cause lazima tufanyiwe prostate na tufanyiwe hizo vitu zingine
Mm. Mm. Mm.
mm,
zote. Yeah. So inaweza kuwa nini.
Ah.
So nilikuwa naambia jua Israeli dead too, so I don't know what killed the dude because he was
Mm.
mm,
a young dude.
Mm.
mm,
I think right now he was alive, because he died in his 30s.
mm,
If he
Mm.
mm,
was alive right now, I think he'd been angekuwa anafikisha, angekuwa late 40s ama at least angekuwa anaenda kufikisha 50. Unacheki?
mm, mm,
Yeah. Kuhusu treat 50 ni kama it's old, it's not.
mm. It's not.
Mm.
Unajua like ukiangalia mseka Jay-Z,
Mm.
Mm,
Jay-Z ana turn 53 saa hizi
Mm.
mm,
and is still considered a youth because akona do.
yeah.
Mm.
Mm,
That's another thing. Wase wa age vile alikuwa na age.
Mm.
mm,
Alafu mtu akiwaga young, like when Ian, kumbuka jo, ukiwa teenager unaona 30 ni old, si ndio?
mm. Mm-hmm. So old.
Saizi uko 30.
As in, nilikuwa na kuona na kuhurumia.
Yes, unacheki.
Mm.
Alafu ukafika 30, unaona?
Eh, nikaipita.
So kuna hiyo kitu tunafikiria watu ni wazee na watu si wazee.
Mm. Mm. Mm.
So but lazima pia tuangalie reality ya life, na reality ya life ni the older unapata, the easier it is ku get sick.
Basi wazee. Mm, mm,
So ni poa kuenda for checkups jo.
mm.
But sa wacha tubonge jo hizi raya utokaga ocha. Nyinyi mnakuwaga na hiyo jo? Yeah, like WhatsApp waga na hiyo 'cause
Yeah. Yeah.
Mm. Mm.
Mm,
ujakani, kabla nikupatie chance yako, ujakani ilikuwaga simple.
Mm.
mm,
Ukiwa na relative Nairobi,
Mm.
mm,
unaweza kuja Nairobi anytime. Na
Mm.
mm,
maparo wetu walikuwa na handle hiyo shit. 'Cause me personally mi siwezi kudanganya.
mm.
Mwezi deal na raya kutoka Ocha tu
Ai, nitakuwa like
Ah.
saa 7. Labda imekuja kitu kama saa 4 usiku nasikia koko Mwafrika.
ai.
Mwafrika.
Nitaambia yeah.
Sasa mimi unakumbuka ile time.
Eh?
Hiyo unajua basa nini?
Eh?
Ian, narushia noma wife.
Mm, mm.
Alafu anatoa gani?
Eh,
Unajua huu bibi yangu ni jamwa.
eh,
Jamwa unajua inamaanisha nini?
Eh.
eh, eh.
Nanluo.
Mm.
Oh.
Unajua bibi yangu ni jamwa.
Oh. Oh, so wife akiwa Luo haezi leta noma.
Si nyamua.
Mm.
Mm,
So jamua inakuwaga like ni kama like ni kama kwere kwere.
Mm.
Unajua
Mm.
mm.
vile like manini South Africans wana kwere kwere, ni
Oh, mm, mm, mm.
Mm.
outsider.
Mm.
Outsider.
So unajua naweza mrushia noma hata akiwa hapo.
Mm.
Yeye ana smile tu.
Mm. Mm.
Kuna namchomea niko na mimi ningeishi na wewe lakini shida ni jamua, nyamua.
Eh. Mm, mm,
So yeah.
Oh, wacha niulize, na uking'oa ukikataa, blanda ilikuwa nini?
mm.
Raia narudi Ocha kukuchomea ama?
Yeah, kukuchomea.
Eh?
Ule mtu anaringa.
Oh, raia ilikuwa inaendaga.
Eh.
Oh. Ah, juu niko sure kuna watu walikataa hiyo time.
Yeah.
Mm,
Niko sure kuna mabuda wale dudes of Nare walikataa, hapana, hapana bana, huwezi kuja namna hiyo.
Ai, kulikuwa na sijawapatia gay story cho.
Eh.
mm,
Ndabidi niwapatie chance ya kubonga, lakini saa nyinyi mnafanya nawapatia.
mm,
Kuna raya fulani jo, anko yetu jo.
mm.
Rest in peace. Some dude called Matara. Mimi nazitajaga tu. Ila inaitwa Matara.
Mm.
Eh.
Kuna time jo kamjaka kametoka Ocha.
Mm,
I think kwanza ilikuwa bro yake.
Mm.
mm,
Bro yake ametoka Ocha. This dude was successful in Nairobi.
Mm.
Like he had, alikuwa na back in the 90s, even like from late 80s, the dude had like a Peugeot
mm, mm, mm,
Mm.
na pia alikuwa na Volvo.
Mm.
mm,
Kuna time jo raya jo imetoka Ocha jo.
Mm.
mm,
Ikakam, nikanock mlango vizuri.
Mm.
Like, hey, nimekuja kukuona. Wewe ndugu yangu. So raya ikauliza, oh, umekuja kutuona?
mm,
Sawa. Nikamwambia tulia.
mm,
Alafu unajua ni wadosi. Ile mamjaka mamdosi ubonga kizungu.
Eh. Mm.
mm,
Kwa like, hey kids, come, there's someone who's here to see you.
Mm.
mm,
Watu hiyo wakakama wakapanga line. Mpaka wife akaambia like, hey, come. Wakasimama wote kwa line.
Mm. Mm.
Kwa this is my wife, this is and alafu kauliza like, how are you all, are you all doing okay?
Mm.
Wako like yes.
Mm.
Alafu kaambia, sushaona.
Mm.
mm.
Enda.
Ona njia.
Raya ilifunguliwa mlango jo. Raya zikaishia.
Niko sure ilienda Ocha jo kama imejaa mbaya.
Yeah. Si ndio jo.
Eh.
Like ilikuwa gani serious hivyo like yeah.
Yeye alikuwa amekuja viewing.
Ina
Eh. Juu unajua mimi, unajua kitu moja na Githare.
yeah.
Githare ni ghetto ya Wajaka na Wasapre. Hiyo ndio population big.
Yeah.
So vile unasema hiyo story ni ukweli.
Mm. Mm.
Because raia zilikuwa zinatokea tu.
Mm.
Unajua shida ya ghetto, keja zilikuwa ni single jo.
Mm.
Yeah.
Naishi hapo na doza hapo na watoi.
Mm.
Na raia ilikuwa inatokea tu na ina insist tu kulala tu hapo.
Yeah.
Yeah.
So naelewa.
Kwanza unajuanga tu raia nini
So nacheki
Mm?
inakaa mkudozi. Unajua na kama ingine bag ingine mzito
Mm.
si ndio tu yo raha jo unasikia
ya black.
Alafu haikosagi kukamna kitu kutoka ocha, either sukuma, viazi.
yeah.
Nimekuletea, mnaendeleaje? Za kuingiza box.
Si ndio za kuingiza box tu.
Eh, mm.
So ira ya alafu nasikiaga hiyo story ilikuwa serious design.
Mm.
Unajua ilikuwa like this is like early 90s ama late 80s.
Mm.
Mm.
There is nowhere to go.
Mm.
Yeah.
Alafu ira ya hiyo siku
Mm.
Mm.
brother yake alikam earlier in the day.
Mm.
So ira ya imekuja kejani like around 10.
Mm.
So inapata bro wake mdogo iko like, umekuja kufanya nini?
Mm. Mm.
Mm.
I've come to see you.
Mm.
Mm.
Ah, iliita the whole family.
Mm.
Mm.
Umetuona
Yeah.
Mm.
usiku jo imetolewa je iko like, alafu unajua siku za Moi si
Yeah.
Yeah.
ati kila mahali kuna stima, hiyo ni darkness.
Yeah.
Jo, alafu bado makarao walikuwa na bambara za ka.
Yeah. Unacheza nini? Yeah. So tuko tunabonga juu ya Ian Wasapere inakuwagaje historia kutoka Ocha ama kitambo ilikuwaje? Kwa saizi I think life imechange.
Mm.
Mm.
So watu wameacha hiyo ujinga.
Mi nibonge tu na situation yangu.
Yeah.
'Cause of course mtaani nimecheki tukiishi na masiz wa Buda, maantis wangu, na walikama natafuta job mpaka inaenda tukiwa employ ka nannies.
Yeah. Yeah.
Mm.
Job ilikosekana, wameishi na sisi sana mpaka unaanza kuwapatia
Mm. Mm.
Yeah.
pesa ya shopping na nini. So unajua naenda anakuwa kaa mbochki fulani.
Yeah, yeah.
Lakini kuna raya yangu jo, personal experience.
Mm.
Kuna time tulikuwa na shoot hizi maplay za beshti yetu.
Yeah.
So nimetoka usiku, ilikuwa tulikuwa tunamaliza na rap kitu Ikenia Arts.
Oh, Ikenia Arts. Best to Gathemia. Big up to Gathemia, yeah. Mm.
Nimetoka huko Nirwaka kitu saa 5.
Yeah, yeah.
So by the time nafika mtaani ni around 1.
Mm. Yeah.
Na knock. Hiyo time nilikuwa naishi na mother na kina na mapero.
Mm.
Na knock nini, nafunguliwa.
Mm. Mm.
So unajua mapero nini, wakifungua mlango na kuna usingizi, nikifungua tu wanakuambia we lock.
Mm. Yeah.
Naenda kubisha nini, naenda kufungua room yangu iko locked.
Mm. Yeah.
Ashanga hii ni nini?
Yeah.
Na knock, nagonga. Hiyo time niko nafaa kuamka around 5 am.
Yeah.
Hii raya kufungua na najua bro hayuko.
Mm.
Yeah.
Kumbe hii raya ni kuzo.
Mm.
Mm.
Ametoka Moshadha, amekaa. Room ni yake sasa.
Ashafeel at home.
Na amefunga from inside.
Alikuwa analala na ngodha.
Na akadoze.
Eh?
Amelala tu na ngodha hapo. Amelala tu na ngodha.
Nabisha.
Mm.
Yeah.
Aniambia, ni aje? Kwani unafikanga usiku aje?
Mm. Mm.
Yeah.
Nataka kunilecture.
Mm.
The cojones.
Sasa kwa bed yangu.
Eh.
Yeah.
Mimi niko na, unajua bed tu mimi nakuanga na manguo manini.
Mm, mm.
Mm.
It's not even nini. Ka iko na maluggage zake.
Mm.
Yeah.
Yaani dude ananilecture tu ati kwani unafikanga usiku aje?
Mm.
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 Naangalia like wewe. Then asubuhi,
Eh.
Mm.
that was on Friday, Sunday, nampata hapo nje aniambia ni aje.
Mm. Mm.
Najua sasa mimi zile kanisa naendanga ni zile za kiroho.
Mm. Mm.
Mm.
Unajua zile madududu.
Eh.
Na nimekaa hapa nje, kwa nilikuwa naiangalia na shanga, hii raia inafanya nini huku nje?
Mm.
Yeah.
Tena nimejaribu kusikiza around, sisikii drums.
Mm. Mm.
Sasa fanya hivi, ukimaliza kuniwekea maji kwa bafu.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Eh?
Ati
Unasikia hizo obvious. Yeah.
unitembeze nijue ile chache ya kiroho iko around.
Yeah.
Eh. Ulimwekea waba?
Ai wapi? Wapi?
Lazima jua iko Nairobi jo. Lazima ujue uko
Ai.
Eh.
Nairobi jo.
Mm.
Cause raia za ocha zinakuanga entitled.
Huwezi toa.
Mm.
Kama raia za ocha za Kisapere
Mm, mm. Yeah, especially age.
Mm.
Yeah.
sana sana Wasapere ukitae nini huko hivyo Moshadha unafanyiwa vitu na tu sisters twako,
Yeah, yeah, yeah. Mm. Yeah.
Eh, tudogo ya.
aunties wako wanakubeba kaa, you know.
Mm, mm.
Sasa unajua ukikaa mtao, tuna serve dishi. Now some other time tuna serve dishi ni around Krisi.
Mm.
Anaambia nani, siamke uweke food.
Mm. Mm.
Anaambia hapana, yeye ndo ataniwekea.
Mm.
Jesus. Hapo niliisha nguvu you guy.
Yeah, ulidu ulimwekea.
Eh?
Nilimwambia nitakuwekea wewe kaa hapo tu.
Eh. Mm.
Yeah.
But mother alinotice hiyo sarcasm.
Mm.
Nikamwambia amka hapa Nairobi. Hata ma brothers mababa wako wakubwa na wadogo kikamuku wanajuanga.
Mm. Mm.
Yeah, mtu anajiserve.
Mm.
Na si so ana try kuwa lectured, si ati ni unabebwa vibaya, ni vile
Yeah, ni just Nairobi jo.
Eh, Nairobi,
tusi waste food.
Yeah.
Nairobi ni hivyo jo.
Vile muquote Professor J.
Mm. Mm.
Ukifika mjini kuwa makini.
Mm.
Yeah, jo. Yeah.
Sakiraya ting. Mm.
So Raila ilikuwa inakam ina invade privacy yako yani.
Mm. Mm.
Yani akikama una feel ni kama amekuchora job.
Mm. Mm.
Yeah.
Yani anataka hiyo entitlement na nini. But at least saa hii juu sasa asha relocate, anajua vile Kanairo kukua.
Mm.
Yeah. Yeah, 'cause na hii inakuwaga serious 'cause pia hii raya saa sijuagi, but kuna kuzo ya kina Buda kabla niache Mr.
Kiraya. Mm. Mm.
Nani abonge hapa jo.
Mm.
Kuna kuzo ya kina Buda fulani, hiyo ilikuwa ni engineer, na alafu ati ilikuwa that dude was like a senior engineer, KQ, when KQ was KQ back in the days, eh? Kenya Airports Authority, so ilikuwa inawork huko, but ilikuwa inawork airport. So this dude ilikuwa kuna time pia the same thing, a relative ametokea, alafu sasa ikasema hu relative the only way ataishi, hiyo ilimwacha aishi kwa hao, but the only way ataishi ni lazima every day aende a hustle.
Mm. Mm. Mm.
So utoke kwa hao na uende uhustle. So what this dude used to do is, cause pia wife wake alikuwa anatoka na imepatia mpaka hii raya key, nilikuwa inaenda, hii ni raya engineer iko na do, but iko ina chapa nini, iko ina nini, ina flatten maji nini, unga, si unga ya kusiaga, alafu inaichapa signature chaka chaka, alafu inaishia.
Mm. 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 Mm.
Yeah. Na hii inapiga unga signature jo.
Ilikuwa inapiga unga signature.
Na alafu ikiwa
Ama zile handprint.
Mm.
huko nje, so lazima ikam ndio sembe ipikwe.
Mm.
Yeah. So wife akifika, alafu nakuasia kuna mobile phones, wife akifika before atapika kila kitu except sembe, kuzaina atakuja hii raya for raya acha kusurvive a whole day bila sembe.
Mm. Mm.
So ni kama ile ni like a fiending, yani unajua.
Mm.
So ilikuwa na hizo jo hiyo raya, lakini sijui jina yake jo.
Mm. Mm.
Kuna drama jo hizi mamjaka kwa na drama sana.
Mm.
Nani alikuwa na watch the color TV na watu hiyo wana watch black and white?
Kila TV iko hiyo raya sasa inaitwa Matara, ile ya kuja
Mm.
Ile kuja uone familia yangu ishie
yeah, uone familia
Mm.
na uone njia.
literally, yeah. Raya ndogo ziko,
Mm.
alafu njuju agabudenyu ni mtiaji.
Mm.
Yeah, so kulikuwa na TV mbili, yake ni colored, alafu na ka black and white.
Mm.
Ka black and white akawa kanatolewa kila siku, ni weekendi. Yeah, weekendi ndo kanatolewa watu hiyo waione. Alafu raya ilikuwa kana za ovyo za saa ka hiyo time ikitoka hustle inaguza TV nyuma, kwa hata wife hajakubaliwa kuwakisha TV.
Mm. Acha.
Naguza TV, alafu unajua ka cathode ray, kanachemka.
Ilikuwa inachemka.
So unless ukazimia asubuhi, ike katakuwa warm mpaka,
Eh. Eh, alafu joka alikuwa anapiga mtu shock jo.
si ndio jo?
Ako ka hapo nyuma jo. Ni kiraya hivyo.
Yeah, so ilikuwaga ni serious.
Mm.
So you get
Kuna
Mm.
stories za raya kutoka ocha.
Ah, mi nakumbuka tu kuna I think ni Kuzo.
Yeah.
Alitoka Gaucha, alikuwa manzi. So unajua sisi na hii tulikuwa tumezoea zile mnakula tu sembe tu kiraya na heshima jo. You guy unajua sikujua, unajua ndio ilikuwa mara yangu ya first juu nilikuwa mkidi.
Yeah.
Eh, kusosi na raya imetoka Ocha jo na ni manzi jo.
Yeah.
You guy jo nilienda kuangalia sembe.
Achekagi na chakula.
Nikaona jo haiko kwanza. Mother ashanichanua, ashaniita kando akaniambia nikae rada jo. Na ni manzi jo, si boy jo.
Eh.
Eh jo you guy. Eh?
Unajua kijaka inaitwa kung'wenyo. Alikuwa na zing'wenyo kubwa kubwa.
You guy alingwenyo 3 times jo. Unajua saa sisi si ni raya za nai.
Eh.
Mimi niko na masiza hapo jo. Kumbe amepata raya za kushine nazo. Raya zipelekani na yeye na pesi ya ocha.
Yeah.
Ilibidi mother kwa rakata sembe ya kila mtu jo.
Yeah.
Eh, na alikuwa kuzo dem jo alisusha mbaya, anataka sembe iko pamoja jo.
Sisi wote twende. Twende tuendete.
Eh jo, na mimi na masi tulikuwa tumezoea ku.
Alafu achomekangi you guy.
Eh jo.
You should notice.
Yeah.
Eh, alafu unajua tulikuwa tunakunywa chai na
Yeah?
Yeah, hiyo ya
Dishi ni hot.
dishi ni hot, alafu chai tunakunywa na zile cup za mabati eh.
za chuma.
Anaipiga jo ikiwa hot jo.
Yeah.
Jo. Tunashindwa jo, tunang'ang'ana na chai jo, hata hatujakunywa gap mbili ashamaliza. Ashamaliza kiraya.
Ataka ingine.
Jo, tulikuwa tunamcheki jo nikaa tuko kwa zoo. Jo na nini?
Kuna kuzo yangu hakuwa anakunywa chai.
Eh?
Tukienda ocha sasa alikuwa anatuzushia kwa sababu tunakunywa chai kama tumekaa chini.
Mm.
Hapana.
Mm.
Hii chai ni chai unawekewa kwa kikombe kama unaenda kufungulia ng'ombe.
Eh.
Jusha dishi.
Oh.
Wanaipiga design ya kiocha chai moto.
Alafu ocha kuna baridi jo.
Mm. Mm.
Ile sasa ile upepo ya asubuhi ile inakufreeze yani.
Mm. Mm.
Yeah, yeah.
Sasa unajua amezoea.
Mm.
Akangia tu akikata tu lapa kina kutafuta ng'ombe na mawhistle fulani kuna vile anaita ng'ombe.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Sasa yeye kako kame unangoja umeinconvenience wasee kwa kitchen.
Eh.
Juu unangoja kale kasufuria kabla kaoshwe kapoeshe chai yako.
Yeah, hiyo zenye kanapoeshwa hivi ama kanapoeshwa.
Eh. Mm. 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 Si tulikuwa tunapozewa. Mimi hata nikienda ocha nilikuwa napozewa. Jua walikuwa wananichekelea. Watu kutoka Nairobi wanajifanya high class.
Yeah.
Naambia huko kuzo si high class. Jo, chai inanichoma mdomo jo. Mbona mnielewi jo? Ati mnalea watoto mbaya, alafu unajua maanti jo. Wananing'olea jo. Huyu anataka kuchapwa na inaona nachapwaje na chai ni moto jo. Kwanza kuna anti fulani jo.
Kuna koka.
Ashachukua jo mpaka slippers jo, anataka kuniona wao jo. Jo nimesema chai ni moto.
Hataki ubabi.
Hataki ubabi jo. Watoto wameharibika sana Nairobi na haribu watoto.
Sasa hiyo Nairobi ni ghetto je.
Eh.
Ghetto je kuharibu. Ghetto life ni gwan.
Life ni gwan.
Kushinda hata ocha.
Eh.
Kwa at least ka breakfast kakinuka, wazendo kuleka ngwashe na Nairobi ja kuna ngwashe je.
Mm. Mm.
Kuna.
Eh.
You get ni zile za but kulikuwa na hizo za like ujakani ilikuwaga interesting sana.
Kakinuka kamenuka. Mm. Mm.
Alafu sasa noma ilikuwaga vile hiyo kitu nimetoka kumention, noma ilikuwaga ni wife ndiye anarushiwa.
Mm.
Yeah, like sikuwa isikiaga raya yote.
Mm.
Kuna zile raya eventually everyone used to say it's this dude.
Mm. Mm.
Kama hiyo raya inaitwa Matara.
Mm.
Everyone knew cause hiyo raya ilikuwa like hata na wife wake alikuwa like in an abusive relationship, but that thing was so normal those days that there is nothing to do it.
Mm. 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 Mm.
Kuna time hii raya I hope makuzangu jo ochigi show, but hiza kawa na ochigi.
Mm. Mm. Mm.
But hii ni story nilisikia mimi sikuonaga. But hapo Kariash, so nishapatia se kwa podcast, but hapo Kariash walikuwa hiyo hao ilikuwa fourth floor.
Mm.
Acheki. Hii ni ile hao niwaambia kwenaoniwa na buda akina Boabe.
Mm.
Hii raya jo kuna time imekosana na wife, ilimpitisha tu through your window.
Mm.
Alafu kumbuka kukuwa na cameras.
Mm. Mm.
Mshikisha kuzikuwa some strong dude.
Mm.
Ikamwambia, yes, I'm just going to release you.
From this world.
Yes. Alafu wife said, no, no, no. Alafu ikamrudisha.
Mm.
Kaambia, don't ever disrespect me.
Eh.
Unacheki. So it was that sort of dude. But sasa what used to happen is like if anyone got mistreated, ulikuwa unaenda wana blame wife. Kama sasa kuna like bro ya Buddha, the one ule anafuata Buddha. That dude, like the wife used to be on some shit. The wife
Mm.
atikioka nacheka.
Mm.
Hey, wife ako anataka kujua.
Mm.
Umeshow up?
Mm.
Hai.
Mm.
Hey, hata anaweza fungua hakuangalia bang mlango. That woman was not on, she was on some shit. So kama hiyo kuna word ya kijaka inakuanga umeronywa.
Eh. Mm.
Kuronyo is when the wife is more powerful than the husband.
Mm.
So watu walikuwa wanasemaga huyu uncle yetu ameronywa.
Mm.
So this, I don't know how true this is, but hii raya nasikia ishai pull ambusi move on one of our relatives.
Mm.
Yeah.
Ambusi move ni gani jo?
Mm.
Doom.
Hedum jo.
Mm.
Kuna raya ilitoka wote iko like mimi naenda Nairobi.
Eh.
Ilifika tu pale iko like, hey, ati umekuja kufanya nini? Yeah, okay, brother yako hayuko.
Eh. Eh.
Hela ilita niko na doom. Niko sure hata ilitoka iko like doom ya tajiri inanuka kama perfume.
Eh.
Sa doom ilikuwa
Nacheza.
Ananibia manze.
Yeah, jo.
Mm.
Ati?
eh?
Nini?
Ama alikuwa nafikiria poverty ni infectious.
Eh.
Yeah, alikuwa nafikiri poverty ni infectious.
Eh, ilikuwa hivyo.
Huyo dem hakuwa anacheka na raya.
Ilikuwa hivyo, ilikuwa hivyo.
Eh.
Yeah.
Na by the way hiyo tabia you guy ilikuwa imeshika mawaifu wa kitambo.
Yeah.
Wanaona uko na mende, niko umekaa na mende jo.
Yeah. Also
Unapigwa jo za shingo jo.
doom, eh?
Doom Shingo jo raya jo.
Yeah.
Unajua pia hiyo time pia kulikuwa na mawife pia walikuwa empowered kuruka.
Yeah, yeah. Mm.
Walikuwa na hata hiyo time vile umesema kulikuwa na violence, kuna mawife hiyo time walikuwa na wanaona raya za kawaida war ikileta hizo za violence hivi.
Yeah, yeah. Yeah. Mm.
Kiraya.
Alafu 'cause hata nafikiria hiyo kitu umesema, unapata mtu kama Kibaki, for example, Ruse. Unapata, I think ma husbands used to use their wives kuprotect wealth yao na kukeep family away. Yeah, kwa kile Ruse yako anacheka.
Hako anacheka.
Unacheki jo. So ilikuwaga hiyo umetokea tu, mi naenda Nairobi, unaenda kwa nyanya yako.
Alikuwa ameruze tu.
Yeah, jo.
Sana sana kwanza ikikuja kwanza kwa mawaifu wa Kisapere.
Eh.
Walikuwa ni more fire. Juu nakumbuka nikiwa mtoi, ule mother mwenye alikuwa hero wa wamadha.
Mm. Eh. Mm.
Because huyu mother nilimjua through madhangu sababu alikuwa anapenda kumtaja.
Yeah.
Alikuwa anaitwa Wambui wa Otieno.
Mm. Yeah, nakumbuka Wambui Otieno.
Sasa huyo ndiye alikuwa ni kama yeye ndio alikuwa amekalia raya, ni kama yeye alikuwa amekalia raya.
Mm, mm.
Hataki hata mabro wakaribie nini nini.
Mm, mm.
Sasa wamadha walikuwa ana look up to, huyu mama anakaa kama Wambui wa Otieno.
Mm.
Nilikuwa nasikia wamadha waki bonga bonga hapo, bwana sikuletee ujinga, kaa kama Wambui wa Otieno nini nini.
Yeah. Yeah.
Wamadha walikuwa na look up to huyo mother.
Huo mother alisha dedi, 'cause nakumbuka majuzi, like the last time nilisikia juu ya Wambui wa Otieno alikuwa ameget kamse fulani, nakumbuka
I don't know. Si kama alidedi ama yuko hai,
alikuwa
Mbugua, Mbugua,
but mi nakumbuka hiyo time.
amepata, alikuwa kuga, alikuwa amepata kapita mbogo ama kamse fulani kayang hivi.
Mbugua. Mbugua. Si wali wed alafu mother yora ya Mbugua akashikwa na pressure. Juu nakumbuka hizo news.
Akadedi, eh?
Unajua zile news una hata sound clip is still in your head.
Mm. Yeah. Yeah.
Guys, so mukorotani. Nakumbuka tu.
Yeah.
Kumbuka tu mother Mbugua akilia yani.
Yeah. Yeah, kuzaka mother jo.
Juu alikuwa anaangalia walikuwa age mates. Na raya.
Alikuwa mzee kuliko mama.
Yeah, jo.
So yani wanatuona anapiga tu anachan tu akiingia kwa mabush.
Sasa unajua
Mm.
So unajua ka cameraman kana mkimbiza huko.
Kuzora inaitwa.
unaona sasa mimi nikiwa mtoi, huo mother sasa alikuwa dem.
Mm, mm.
Mimi nikiwa mtoi because nilikuwa nasikia mpaka wa mother wa Sapere hata Ocha wakipatia na example, because wa mother wengi walikuwa wamekaliwa.
Mm. Mm.
Vile tu umesema hiyo raya ilikuwa inafanywa wife.
Yeah, yeah.
Mawife wengi sana walikuwa ni keraya.
Mm.
Na haezi bonga, lakini wa mother alikuwa amongst the wale wa mother wamekajaza, anaweza bonga, anaweza peleka sijui aziko tini nini nini.
Yeah.
So walikuwa wame look up to huo mother sana.
Mm. Yeah, jo. 'Cause
Lakini I think wewe ulimchekaki. I think Akimario raya alikuwa mzee.
yeah, alikuwa mzee.
Hakuwa na zile
'Cause vile Israeli dedi, I think vile Israeli dedi wi Otieno. Sasa unajua ndio ikakuwa like, Otieno alikuwa ameoa msichana Mkikuyu. Hata ilikuwa inatumika kaa reason ya usimari dem sapere, 'cause I think she took over. She was like, ende alidictate place funeral ita happen. Alafu hizi kuna mamjakazi kwa nafikiria vile ndugu yetu amekufa, sasa sisi tunaenda kutake his property. Yeah.
Yeah.
Umeenda msichana Mkikuyu.
Oh, alileta za ovyo.
Alileta za ovyo. Hizi raia siku nini? Hakuna kitu zilidu. That's how she became famous. Like she didn't take their bullshit, which of course mi namsupport 100%. Hawezi leta hiyo bullshit. Ni pesa ni ya ndugu yangu. Pesa ni ya ndugu yako kwa nini bwana? Enda tafute pesa yako bwana. Acha ujinga bwana. Yeah, so
Lakini hawakumletea za ovyo. Unajua story hiyo mother, mimi nilijua from mother, jina tu.
yeah, yeah.
Juu nilikuwa nasikia mother akipatia na example sana.
Yeah. Oh.
Kiraya, lakini sikujuanga kama hizo raya ziliwezana na gana huo mother.
Yeah, asikuwe sana, yeah. Hizo mamjaka za Wambui Otieno.
Yeah, yeah, yeah.
Ha, niko sure hata kuna raha ilidedi juu yake. Ilikuwa imeotea property inajua hapa. Ah, kamadha ali keep everything she was to keep.
She was the real ni jamwa.
That's yeah. Yeah, a real jamwa. Yeah, jo. So, yeah, so yeah, lakini jo fanya tumeanza, like I don't know if it was on a serious note, but ilikuwa poa kureminisce juu ya hizo. But kitambo jo, 'cause wacha saa tumalizie na hiyo story. Mnaonaje? Raya ikishow up tu kwako, iko like nimekuja kutafuta kazi hapa Nairobi. Unaweza do?
Are you guy unajua, round hii jo unga ni spejo.
Unaweza Yeah. Mm. Ni unatuunga.
Unajua hiyo time jo. Kama mimi niko na raya mbili jo na zinamaliza jo unga.
Okay.
Nimejaribu jo kuzibembeleza. Chappelle jo ni nini?
Alafu
Who do you take after? Because mimi sikulagi ugali.
Eh.
Jo.
ike raia inaweza kam sahii, tuseme unaanza kumzushia about sanitation yake, but ienda pia nyinyi wote mko forced kuskip showers juu pia hata token za nini Za shower you
Mm. Yeah, yeah. Mm. Mm.
Mm.
guys. Shower ukimbiza you guys.
Yeah. Yeah.
Eh.
Alafu upate zile raya zinaoga kutoka ocha, anaoga kitu ka 30 minutes kwa maji moto.
Yeah.
Hey, maji iko sawa.
Yeah, kwanza
Ah,
Eh?
mimi anaweza enjoy.
Eh.
kwanza
Anaweza enjoy sana. Alafu nipata zile raya imetokea mpaka na kale kamawe.
Mm.
Unajua kuna kale kamawe kaocha, unakajua?
Eh.
Unajua raya?
Kusugua mguu jo.
Imeakisha tu shawa yangu moto. Sasa tu ni kama serikali si ya Ruto.
alafu kuna
Unajua serikali si ya Ruto jo.
eh,
Maji, walikuwa wanataka kuincrease pesa ya maji.
eh,
Unajua
Eh,
by
serikali ya Ruto wanataka kuincrease.
alafu unajua maji nimekuwa the cheapest like.
Yeah, wanataka kuincrease pesa ya maji.
mm, mm.
Eh.
Alafu sasa unataka kuimagine maji na stima ika.
Mm.
Unaweza toa raya ikiwa ndethe huko.
Eh.
Na kale kamawe.
Pierre
Si hapo si PRT, na hapo ni Pierre Omera.
Eh. Eh.
Pierre.
Alafu unajua kitu moja funny na dude za ocha
Pierre Omera ni matako yako bwana.
Eh.
zina believe hizo crack za mguu zinaweza malizwa na hiyo zinaweza malizwa na hiyo mawe.
Yeah. Yeah. Yeah, jua kana.
So anasugua mpaka ile hiyo crack itakanika ionekane jo. Na hiyo shower jo ina run.
Yeah, yeah.
Okay.
Maji moto je.
And imagine alipiga mgongo mzuri na anajisugua na hiyo kitu.
Oh, ile
Yeah.
Eh?
ni ile unasikia amezima maji unafikiria ah basi.
Eh. Mm.
Amemaliza.
Eh.
Kumbe kuna kitu ingine anaendea.
Eh.
Yeah. Alafu unajua kile unasahau, you guy, ni kama
Eh, ati, baba nani ushafika?
Eh? Mm.
hiyo mawe ya mguu wagakaa ngoma ya Lingala.
Mm. Mm.
Eh.
You guy, unajua vile ngoma ya Lingala ilikuwa nani anaitwa Aurlus Mabele anaimba anaimba anaimba,
Mm.
Mm.
alafu ana stop, now it's time to dance.
Eh.
Time to dance. Unajua hivyo? Hiyo mawe waga ni kama ile sasa time to dance. Ni it's a whole other procedure.
Eh, eh.
Eh, jo.
Right?
Eh.
Hey, you guys,
Eh, alafu
Mm,
hiyo si ya Nairobi.
kuna raya jo ocha jo ilikuwa inaitwa Mungai jo.
mm,
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa the first raya kuona imemaliza hiyo mawe.
mm.
Unajua mimi sikuwa na mzee inaishaga. Nilisikia mawe ya mguu imeisha naendea ingine. Akaanza kuletwa juu. Mbona unamaliza mawe? Utakuwa na mguu ngumu haji kumaliza hiyo mawe ati inaendewa ingine mpya hadi juu yako jo.
Inakuanga mawe na kangunia.
Eh.
Yeah, kuna kale saa kabodi.
Alafu kuna kale ka kuscrub sasa.
Eh. Mm.
Ile hizo ni zile raya mseka mimi juu sinaga hiyo.
Mm, mm,
Mm.
Unajua huyu hatajui kuoga bwana.
Mm.
mm,
Lazima uoge na nini. Alafu unajua ako waga serious ukienda aora unaona kana shariwa saa
mm, mm.
Mm.
shida waga ni kuna raya moja itakachukua iosha makwapa nini nini, alafu sasa hapa kwa mgongo ndio waga serious.
Mm. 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 Eh.
Eh.
Ita kwa mgongo alafu
Eh.
hapo kwa roho
Ipitishwe kwa hii crack ingine.
alafu ikisha nini ipatie the next dude, the next dude pia iko tu.
Eh.
Unapatiwa uko like nimetoka Nairobi. Siogi na matako ya mtu bwana.
Eh, alafu for some reason jo kagunia kalikuwa tu kamoja jo.
Ni kamoja.
Si mbili.
Mm,
Hata ocha mpaka wa leo nikienda akatokagi kwa hiyo nini bathroom.
mm, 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 mm.
Raya zitokagi nako zinakaa chakajo hapo jo.
Eh, eh.
Wewe unaenda tu na waba unakapata hapo.
Kanatumika.
Eh?
Eh.
Kanatumika kupanguza place yoyote jo.
Mm.
Ni serious jo you guy.
Eh. Mm.
Yeah.
Mm,
You guy, kwanza sijakuuliza jo, ulichekile pena ya Ruto?
Mm. You guy, nilicheki jo you guy jo.
Yeah. So na feel nini juu ya pena?
Cheki jo you guy. Mm?
Cause of course Ruto aliscore.
Mm.
So si kwa live mi Ian Zack tuko nasema of course lazima
Mm.
mm.
ascore.
Mm.
Najua.
Okay. Mm,
So we ulionaje hiyo pena?
Ah, hiyo pena unajua kulingana na vile Ruto ampelekwa teke moja ijuane na kina Unye na to demonstration, niko sure Karao, unajua kuna new aide de camp.
Yeah. Yeah. Yeah.
mm,
Mm. Nakumbuka kulikuwa na visanga sana aide de camp akiwekwa.
Yeah.
Raya za kutoka LD. Ah, tunataka mtu wetu, tunataka mtu anaweza ua Ruto. Yaani watu walikuwa
mm,
Yeah.
Kuna raya zilikuwa zinazusha.
Yeah.
So niko sure huo ndiye alitumwa aende ongea na huo Gole.
Mm. Mm.
Mm. Gole akakalishwa tu hapo nyuma.
Mm.
Kucha kwanza nataka wewe unashika goalkeeper na Ruto anapiga penalty.
Mm. Mm.
Nataka tukwambie, umeangalia vile Uhuru anasumbua huyu mchama.
mm,
Mm.
Umeangalia vile Uhuru anasumbua huyu mtu. Umeangalia maandamano imeanza. Ruto akipoteza hii penalty, wewe ukae ukichona ama Kenya. Sasa kagole kalikuwa tu hapo kiraya.
mm.
Unashindwa ubaki umesimama ama uruke.
Yeah.
Yeah.
Juka kwa hapo hapa nikiruka kuisha. Nendo, uko tayari? Uko tayari twende kazi? Anakamkiraya. Unajua mkale kupiga pena,
Mm.
Mm.
anakamni kama alikuwa anataka kuanza kukimbia. Anaenda anakutana na bola na igonga.
Oh, it's an encounter.
It's an encounter.
Yeah.
Anakamni kama si ushaona vile akina Kemboi wanaanzaga.
Mm.
Mm.
Hawapigagi magoti you guy.
So anasema Ruto alitoka hivyo. Nikaa ni mbio.
Anainamisha kahaga ni kama anataka kutoka teke.
Jesus.
Anakuja kama amekutana na bola anaipiga.
Mm.
So niko sure lazima bodyguard alifanya mambo.
So, So hii pena inaenda kwa scorecard yake.
Eh?
Yeah, 'cause scorecard so far imekuwa pua kiasi je.
Eh?
Eh, eh.
Imekuwa poor you guy.
Lakini tukitoka hapo wacha tubonge pia juu ya kitu ingine ili happen masai za Bomet.
Mm, mm,
Nilicheka sana. Kuna hii story like apparently kuna gambling dens in Bomet.
mm, mm,
Alafu this past week kuna vile hizo gambling dens zilikuwa raided.
mm, mhm,
So kitu ilinibamba ni vile hizi ma gambling machines zilikuwa zile picha stickers, zilikuwa zimewekwa stickers jo.
mm, mm,
Na stickers ni tudem tumlami tukiwa na bikinis, tukiwa najua place kama Bomet si
mm, mm.
Eh.
expect kitu kaa hiyo.
Eh?
Eh.
Najua so manga niko nashindwa jo, unafikiria ni kwa nini jo kuna tu stickers hapo na ni Bomet jo.
Mm.
Today tuko ndedi ama ni tu bikini bikini?
Yeah, today tuko bikini bikini, but unajua kwa msee wote hiyo ni ndethe.
Eh. Hiyo ni ndede you guy.
Yeah, because msee wote amezoea kuona watu kama amevaa.
Mm,
Eh.
Na the only time anaonanga bikini maybe ni kwa karive fulani watu wakioga.
mm,
Yeah.
mm.
But so unachikiaje hiyo?
Unajua Ocha, ukiangalia mavijana ni virahisi sana kujua hizi raya utakaka nini. Kama unacheki wakiget what do they spend on?
Yeah.
Unapata hata tei, kuna tei ukienda Ocha, kuna sahii unaweza pata tei za Premier League.
Yeah.
Kuna tei inaitwa Arsenali, Chelsea na nini.
Yeah.
So zile vitu
Kiaje? Wanabadilisha kina bia itwe hivyo ama zi?
sinilika inaitwa hivyo.
Ni illegal, second
Yeah.
Ni illegal.
generation.
Yeah.
Eh.
So tei yako inaitwa Arsenal.
Eh.
Oh shit. Okay.
Pep. Unaweza pata inaitwa Arteta.
Yeah.
Eh. Wanatafuta kile jina yenye imeshika.
Eh.
Yeah.
Eh.
Oh, so kasa hizi vile tuko juu ya meza haijalishi kama Man City wanatunusarasa. Ni hiyo.
Mm,
Haijalishi. Unasikia tu nipatie Arteta.
Oh.
mm,
Yeah.
And then ikiisha, hizo ndraya za Wasapere.
mm,
Juu mimi najua for example kama Kiambu
Yeah.
mm,
unapata gara yake iko na refinery jo.
mm,
Raia inatengeneza stuff huko.
mm,
Na alafu akimaliza kupackage, kampuni inafungwa for a while.
mm.
Juu inaweza enda imade wasee.
Yeah. Yeah.
Jo.
So watu ni ma guinea pigs.
Siku na siku nilitiwaga hiyo hela nikaambiwa tunaenda kutengeneza tea. Naona tunaingia kwa shamba ya mtu. Nikasema sisikii. Kitambo nikiwa Githare.
Yeah.
Ilikuwa place inaitwa Ting'ang'a. Unajua hii raia inaelezea jo.
Kiambu.
Yeah.
Ting'ang'a jo huko ndani Kiambu ndani.
Ti. Eh,
Yeah.
Nikasikia tunatesi hiyo tea hata sikumbuki inaitwaje. So huko kwa Wasapere unapata gara inaanza tu na tei. Kama Man City ndio inashinda unasikia tei inaitwa Pep.
eh, eh.
Yeah.
Right.
Yeah.
Mm,
So ni vitu ziko. Alafu
So
mm, mm.
kimadara ya hakuna kubonga jo.
factory inafunga.
Hata ukikuja kwa rayati, unajua tulitengenezea hapa. Raia inatoka na panga. Tokeni kwa shamba yangu nyinyi, raia na inazusha jo.
Yeah. Ati Pep alitengenezewa Pep iko Etihad, acha ujinga.
You can imagine zile makeshift.
Yeah, yeah.
Mm,
Si ati kuna kitu hapo. Mmeletwa tu hapo mtengeneze tei and then hiyo tei inatolewaga ina kama huko hivyo hizo chupa za pitagi quarter.
mm, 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 mm,
Yeah, yeah.
Inakuwaga tu quarter. Hakunaga half, hakunaga mzinga.
Oh. Yeah.
Alafu hizo chupa zote ni za plastic.
mm,
So hiyo raia by the time inakam kuwapatia job, tayari kuna chupa za plastic imebuy kwa machokosh kama 1000.
mm.
Swala chupa hazifanani.
Hazifanani je you guy. Hazifanani, sisi tunaoshagwa na acid.
Yeah.
Zinarudi mpya.
Oh shit.
And then iko na pepa ya kubandika juu.
Raime,
Sasa hiyo pepa imeandikwa Pep.
Yeah.
the scientist.
Zote zimeandikwa Pep. Sasa kuna raya zinatumangwa, ndio angalia hiyo pombe vile inafanya.
Mm,
Ingia tu ba ununue Pep.
mm,
Juu unajua raya zinakatanga kubai mpaka raya ibai.
eh,
Siwezi nunua kitu. Siwezi kuwa kwanza. Raya wasapere zinakuwaga. Nasikia ni kali lakini siwezi kuwa kwanza. Sasa kuna raya ile ya kutoka kwa factory inakujaga.
mm.
Nipatie Pep tatu hapo wewe na nisiobwe na mtu. Hii ni mimi peke yangu na kunywaga. Hizo raya zinaona.
Ni marketing.
Eh.
Hizo raya zinamwangalia zinaona, na amelewa haraka. Unasikia pia nipatie hiyo Pep hapo wewe.
Hiyo Guardiola.
So
Yeah.
So you guys usishtukie ukipata ka nini iko nini 250 ml.
Yeah.
Eh.
Yeah.
Walai usishangae.
Mm.
Yeah.
Pata raia inakunywa hevi inakunywa iko nini? Unajua hata kama ni plot.
Guy inakunywa inaenda straight to the land of Kajito unajua ige.
Eh.
Unajiharia hauoni macho, macho imepotea. Iko nene.
Mm.
Sidhubutu jo.
Ai, ai, ai.
Oh, sikuwa najua kuna kuwaga na hizo jo.
Mm.
Eh.
Yeah, so kulikuwa na hizo gambling dens za
Mm.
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 Bomet. So kitu ilinibamba ni hiyo nini, like vile tu dem tuko ndethe.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah, so iko nashindwa jo. You guy unafikiria kwa nini?
Huh?
Raya zimekuwa tu kadem kamlami kakondethe.
You guys unajua raya za ocha ukiweka hivyo hiyo kidesign zinajua huyo dem anaweza patikana.
Eh. Mm.
Mm.
Yote hiyo raya ya Bomet
Mm.
Mm.
kwa hiyo den lazima imewaambia.
Mm. Mm.
Nani ameshaikuwa na mzungu hapa? Kuna mtu ameshaikuwa na mzungu? Ai, nyinyi wote ni wakale, kila mtu ni mkale. Baba yako alikuwa na mkale, mama yako alikuwa na mkale, kila mtu kwenyu ni mkale. Kucha raya za kale.
Yeah.
Mimi nataka kuwa na mzungu. Nimeangalia Eliud Kipchoge, mtu ameenda Germany na hajai kuwa na mzungu. Yaani nashindwa mtu anaenda Germany kufanya kitu gani?
Eh.
Unajua zinamdiss tu kiraya.
Eh.
Sijai kuona Eliud na mzungu.
Mm, mm.
Wazungu anakuja hata kufanya mazoezi na yeye hapa Iten na Eliud bado anakataa mambo ya wazungu. Na kuna mmoja niliona ndiaga hapo kwa hii gambling.
Eh.
Mmoja nilimwona alikuwa anafanya marathon hapo na Eliud.
Mm.
Wacha nishinde hii marathon, huyo naenda kupata naye.
Yeah, shinde sa marathon ya gambling.
Marathon ya gambling you guys. So raya za huko niko sure zimechangamka mbaya.
Mm, mm. 'Cause kitu ni bamba na raya zikigamble, kila mtu fikirie ni lucky.
Mm. Mm.
So utapata hiyo design ya vile hii raya inasema jo.
Mm.
Chikikamlami kasupu pale unajidanganya ati unaweza mpata
Eh. Eh. Mm.
Mm.
ukipata ukishinda hiyo bet.
Yeah.
Lakini sasa shida ni lazima niwaulize,
Mm. Mm.
Mm.
how much do you trust gambling den ya Bomet? Inaweza kuwa na donga.
Mm.
Lakini raya, kwa sababu unajua uzuri wa gambling den ni ikuwe ni numbers.
Mm. Mm.
Sijao usemaga the house always wins.
Yeah.
Mm.
Mimi naweza randika gambling den hata sina pesa jo.
Mm.
Mm.
Ile siku jua raya imehit jackpot na bidii uhame.
Mm.
Najua hii pesa tutakutolea kwa benki.
Mm. Oh.
Yeah, jo.
Wanaweza kuachia you guy utoke hapo you guy. Na vile wase wanakuga wamengoja.
Yeah. Yeah, sasa unamwambia tunamwandikia hata check.
Ah.
Unampatia ile check ya nini?
Kana bounce.
Ufiti, unajua
Mm.
Eh?
ukimwandikia check ndogo
Mm.
Mm.
inaweza kuwa ni serious.
Mm.
So unamwambia hapa Kenya according to nini kwa ni BCLB, ile
Mm.
Mm.
Betting Control and Licensing
Betting. Eh,
Mm.
Board, ama ni BLCB, Betting
eh,
Eh, yeah.
Licensing and Control Board, hiyo.
eh, eh.
Mm.
According to wale, siwezi kuandikia hii check ndogo kwanza.
Mm. Mm.
Mm.
Lazima tukuandikie hii check kubwa,
Mm.
Mm.
alafu tukupige picha nayo.
Mm.
Alafu sasa tutume kwa serikali ndio. So napiga tu raya pale imeshinda 50 million.
Mm.
Sasa hiyo nika gambling den kengine kakobobet.
Mm. Mm.
The next day umehama. Nika zile raya za hii raya za Ting'ang'a.
Hata hiyo stick, hata hiyo cheki iko na tu sticker tu Beyonce.
Wale wasichana utapata after hii pesa.
Alafu umemuenjoy tu zile za kiraya, zile za unajua hii check kubwa unaendaga nayo kwa bank unakuwa mtu wa kwanza ndio uhudumiwe.
Eh. Mm.
Sasa enda tu kesho. Enda kwa bank ukiwa mtu wa pili hautahudumiwa.
Eh.
Raia iko nje ya bank jo 5 in the morning.
Gashikilia.
Unajua ali
Nangoja manager, taki tela.
Gambling den ya Bomet.
Gambling den ya Bomet you guys you. Eh?
Lakini raya jo cheza na gambling, because gambling waga ni
Mm. Gambling ni serious.
gambling waga ni serious.
Eh? Eh?
Waziri raia kelele cheki nyumbani.
Eh?
Amkangware, unajua lazima uchukue nduthi.
Mm.
Mm.
You trust raia za nini?
Eh.
Yeah. Umekashikilia hivi tia nduthi.
Hiyo siku hata haezi lala, jiona ni kama raia zinaweza iba hiyo check.
Yeah. Mm. Alafu unajua unaamka usiku saa 9 unaamka
Eh. Eh? Eh. Eh.
unakachapa kiss. Poverty is dead. Yeah.
Eh.
So hii I think raya zinafaa kuchanuliwa.
Mm.
Because niko sure kuna raya zijuagi ati
Mm.
Eh.
vile mtu shindaga nini anapata hii check bigi.
Mm.
Mm.
That's just for photos.
Eh.
There is the real one.
Eh.
Alafu Kenya I think pia ilifika. Si Kenya waliban stories za check I think.
Eh. Mm. Mm.
Eh.
Kuna certain level of money, if I'm wrong poleni, but I think walisema like a certain level of money inafaa kuwa EFT, haifai kuwa check.
Mm. Mm. Mm.
I think kuna rule kaa hiyo. So yes, kutakuwa na hii story ya nini, but a certain level I think inafaa kuwa tu hiyo whatever transfer.
Mm. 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 Mm.
So hiyo itakuwa hapo.
Mm.
Raya jo imekashikilia vile tu unasema jo. Alafu unajua una balance na nduthi,
Eh.
Na upepo.
kwa sababu nduthi ikienda kuanguka, utambua unajua na cheki inaweza pasuka.
Eh. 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 Eh.
Cheki ikipasuka inakuwa tena ni serious jo.
Ama kuwe kumenyesha jo, mwamke kwa matope jo na hiyo check jo.
Yeah.
Kiraya jo, mtu wa nduthi unajua anaweza patia tu hiyo. Mimi nataka tu nipatie milioni yangu 10. Hiyo jo imeng'oa jo.
Yeah.
Imeng'oa jo na mtu wa nduthi. Alafu imeshika nduthi sasa, nduthi imesema mimi nimeshika hii potapote au chama mpaka anipatie milioni yangu 10.
Yeah. Alafu kitu fani ni cheki yenyewe ila ya so kawe ni una run gambling den ya Bomet, uiorganize nyang'anywe kwa njia, alafu kinyang'anywe kirudi kwako iko like, mimi nilikupatia check, nitajuaje huku cash?
Eh.
Unajua kama una hiyo check sasa.
Eh.
Yeah, wewe ndio umeniletea shida.
Eh. Ama by accident raya ziko hiyo ndo time zinataka kuja kusanya kwake jo usiku. Hiyo time kuna hiyo check jo you
Mm.
Yeah.
guy.
Mm.
Raya iko tayari kila kitu iende kwa keja mpaka electronics.
Mm. Mm.
Lakini hiyo check isipatikane.
Si ndio jo?
Mm.
Yeah. Kwa hiyo time unajichocha zile za mi nishakuwa tajiri jo.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
But nini mshaonaga raya kitu juu ya betting?
Mm.
Like kitu ya ajabu. I think ilikuwa hii raya inaitwa Rapture. Kuna sema vile kuna places juu ya betting kuna mpaka sheria za kuwatch movie na futa.
Mm.
Mm.
Ghetto.
Kwa ghetto jo you guy jo. Juu unajua watu wengi bado
Ah, place za nini hizi base za DS.
Yeah.
base za DS zile unapata kuwatch game kama ya Arsenal, kama Arsenal na Man City.
Yeah. Yeah.
Hiyo ilikuwa domob.
Yeah.
Mm.
Ilikuwa kachwani you guy. Nilikuwa napita mtaa.
Oh, 50 bob watch. Oh, okay.
Mm.
Hizi zingine jo ni mbao. So unapata kama game ya Chelsea wameandika 20, Arsenal 50.
Jana ilikuwa choni you guy. Mudrik, Enzo.
So unapata garaya juu hizo keja ni za mabati.
Mm.
Wanapiga hizo mabati jo you guy jo.
Yo, beti ikienda vibaya.
Mm.
Beti ikienda vibaya jo. Juu unapata raya hapo hivyo ndani ime maintain kuzusha. Arteta fanya mambo, pesa yangu inaenda. Na sio ni finje, hiyo ni finje. Arteta fanya 50 yangu iende tutakosana.
Everton 1, Arsenal nil.
Everton 1 Arsenal nil. Alafu sasa raya juu ni mabati. Zinagonga mabati jo mpaka zinabomoa. Zinabomoa den jo. Sasa zinakuwa zimewekwa notice. Hakuna kugonga mabati jo. Kugonga mabati jo raya we, toka nje bwana, toka nje. Raya inatolewa nje. Alafu hawachelewagi na kurudisha do. Unasikia unarudishiwa tu chwani yako.
Oh, kuna msee iko nje anangoja kuingia.
Anangoja kuingia jo.
Mm. Mm.
Oh.
So ukiingia unapataga mabati zimebondeka, alafu kuna notice hakuna kugonga mabati. Unashindwa ni aje jo kiraya.
Mm.
Juu hizo maden raya zoga zinaenjoyanaga sana jo.
Mm.
Hizo ndio den zile usiaje enda na jazi ya ile nini club una support.
Mm.
Juu utabaki wewe ndo unatolewa kala kila saa.
Oh, yera zinashaina wewe jo.
Mm. Mm.
Zina shine tu na wewe kila saa jo.
Mm. Si tushaichujwa.
Yeah.
Nakumbuka ilikuwa ni 207, ilikuwa final ya Chelsea Man U.
Yeah.
Mm.
Tulikuwa Wembley FA
Yeah, yeah. Yeah.
Mm.
yenye Drogba alifunga nini extra time.
Mm. Mm.
Yeah.
Hata sikucheki pena. Unajua final ni kucheki mkini wa kikombe.
Yeah, yeah.
Sasa beshte yangu alikuwa Chelsea, wa Chelsea fans. Drogba amefunga, ametoa tisho, akaanza kuzungusha ikakwama kwa fan.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Akaharibu fan.
Yeah.
Mm.
Sasa alikuwa amelipa mbao kuingia. Alikuwa amelipa do ngapi kuingia?
Ilikuwa ka 15 bob.
Mm.
Na sasa ameharibu fan.
So fan anaharibu fan.
Eh. Eh.
Guy tulitolewa hapo na mabari.
Mm.
Na ilikuwa first time kuishia cause unajua uko underage na nini.
Yeah.
Alafu futa, unajua mavijana walikuwanga allowed kucheki Van Damme mchana.
Mm. Mm.
Alafu sasa mechi ni za mabuda sasa.
Mm.
Yeah.
Juu ingine ilikuwa ngovo, movie ilikuwa ngovo.
Mm. Alafu game unapata nika 10 bob.
Game ni 15 mbao hapo.
Oh, sikuwa najua.
Mm.
Mm.
Oh, so kitu kama Arsenal versus Man City ni expect kushinda.
Hiyo ni do mob jo.
Mm. Kwanza Champions League.
Alafu usipate mahali penye labda hiyo base
Yeah.
Mm.
ni mafano wa Arsenali peke yake.
Mm.
Unajua hizo zinakuwa hivyo hizo maden.
Mm.
Yeah, yeah.
Unapata labda hiyo base ni watu wa Chelsea.
Mm.
So umeenda umelipa and then umeanza kuzusha jo.
Unapata raya zinakuangalia tu.
Mm.
Kaa chini brother, tuone mpira. Unashindwa ni nini jo?
Yeah.
Unatolewa nje jo. Unasikia raya zimeanza, wewe usipotoa watu nje tunatoka. Unatolewa nje jo you guy jo. Because unajua banta inakuwaga hapo ni ya keraya mbaya. Watu watakai kuchongolewa.
Yeah. Yeah. Yeah, but jo, gambling waga ni serious jo.
Mm.
Yeah, 'cause shida waga pia kitu ni bamba ni ujinga ati raia ina bet na wife wao.
Mm.
Ati hii game tukishinda unachukua bibi yangu. Hiyo ni
Ai.
Hiyo sasa ni gambling za ghetto.
jinga gani? Yeah.
Hiyo gambling wa gambling ya watu wana do.
Eh.
Hizo ni gambling za watu wana do.
Yeah.
Mm.
Unapata wewe ni die hard wa Real, lakini huwezi toa pesa.
Mm. Mm.
Unasikia basi si unipe bibi.
Yeah, alafu unajuaga ujinga juu hii raya ina assume itaenda ichukue bibi ya mtu.
Mm. Mm.
Yeah, haiwezi patiwa bibi ya mtu hii guy.
Eh?
Haiwezi muown. So unajua sasa inakuwa hiyo ni rape case 10.
Eh. Eh.
Sasa raya inaweza
Alafu unapata ile yenye amebet na wife, wife ajui kama amebetiwa kwa den huko mahali watu wanaona game.
Mm.
And then hiyo unajua inakuwaga ni njia moja ya kudisrespect wife ya raya, because ndio anaweza kosa kupewa huyo wife, but ako na zile bragging rights.
Yeah.
Mm.
Hata wife akipita kwa barabara anaweza msalimia, "Hey, habari, unajua wewe ni bibi yangu wa pili."
Mm.
Kiraya. Kiraya inakula moto na hiyo story kabisa.
Yeah, but yeah, hiyo story ya Bomet ilichekesha sana jo. Like rayas go out there just najua looking at naked white girls and then betting.
Mm. Mm. Mm.
Hizi gambling den, 'cause mi nilikuwa najuaga gambling ni simple, ni games.
Mm. Mm.
Sasa ikifika jo place kwa Bomet jo umeenda bala kulima ama kuruka vile usema kuruka maji na viunzi.
Yeah.
Kuruka maji na viunzi jo hiyo area.
Mm.
Uko pale una spin kanini hapo unafaa kujijudge jo.
Alafu hizo magame zimekuwa kibao. Hizo za magambling den zimekuwa kibao sana.
Mm.
Mpaka wamadha, unajua kitambo ilikuwa ni maboy. Siku hizi mpaka madem, mpaka wamadha.
Mm.
Wewe wanaingia hapo kubahatisha.
Si hiyo yenye unasema si inaitwa, sijui kama inaitwa kanyonde.
Mm.
I think inaitwa kanyonde.
Mm.
Yeah.
Ile unaweka mbao unafinya. Ukiangukia unapata chwani, so ikikataa mbao inaenda.
Mm.
Unaweka ingine.
Kanyonde.
Mm.
Kanyonde jo you guy.
Mm.
Jo kana meza kumeza jo.
Mm.
Yeah.
Na wakale waka spendthrift.
Eh?
Wakale wanakuanga spendthrift.
Ati?
Wanatumia
Uwaga, wakale waga wana spend sana. Because kwa kuna time nimeenda kupiga shughuli huko kwao.
Mm.
Hizo raya waga raya zingine za ajabu.
Mm.
oh, umeenda reggae ama?
Mm.
Nimeenda reggae jo.
Mm.
Yeah.
Sasa mi ni MC. Naona tu raya zimekaa chini. Dem akiingia tuna, unajua nilikuwa nabaiwa tu pombe tu. Raya inakuja.
Mm.
Kuja we si ndio, we ndio MC. Ule madam mwambie nataka kulala naye. Alafu raya inaenda inakaa chini.
Eh.
Kidogo inanikujia. Nimeona anakunywa pilsner. Mpatie sita. Mwambie nataka kulala naye. Alafu inaenda inakaa chini. Sasa unajua wale madem jo ni wasapere jo.
Eh.
Hawakatai kukunywa jo. Anakunywa jo alafu anajitoa jo.
Yeah.
Sasa wewe unabaki umeshikwa mashati. Utanipatia mata mama, utanipatia? Mwambie jo nakupatia aje jo na mimi niliona ametoka. Nimekwambia unirutie pombe ama unipatie mata. Alafu sasa hao wengine wako ampatie matam. Unakataa na bibi ya mtu kwa nini? Unakataa na bibi ya mtu.
Kwani wewe ndio waiter unaenda kupatia?
You guy walikuwa wanaleta za ovyo. Unasikia tu raia imekuja imepata madem kama watatu hivi. Nasikia, na tatu ongee kucha pale kwa Iraino nataka kulala na wewe, alafu inajitoa. Inajitoa aje? Inajitoa tu hivyo jo.
Expect dem amke ifuate.
Amfuate kwa urino jo.
Nataka kulala
Jo, alafu anaenda kwa urino jo you guys.
eh.
Yeye anamkatia the worst place possible.
Eh. Because urinal pia ni tricky. Because dem anza kama sema aiangalie iko like hii haitaweza.
Mm. Mm.
Anza kujitetea haijaamka bado. Ikiamka inakuwa refu kushinda.
Mm.
Yeah, inaweza kuwa ni story jo.
Hiyo nilikuwa napata makesi mob sana hizo area. Alafu unajua raya mob za hapo ni farmers. So
Mm.
Yeah.
unapata ako na ganji mob. Sababu anauzaga hizo vitu
Mm.
Yeah.
Wait.
cash, you know, anaziuza.
Mm. Kwanza wait.
Anaziuzaga. So raya inakuja tu inaambia hizo raya zinaibiwaga because wanaambiaga demu kweli.
Oh.
Mm.
Hawafichagi demu. Na ni demu tu poko tu aba.
Yeah.
Mm.
Niko na 70,000 kwa nyumba. Niko na 70,000 kwa nyumba. Tuende kwa nyumba sasa. Niko na 70,000 kwa nyumba.
Nikuonyeshe.
Mm.
Demu anaona wacha tuende basi koko.
Yeah. Yeah.
Anaenda na anachukua ganji huko tu.
Yeah, 'cause shida yetu pia waga ukipatiwa vizuri itakuknock out.
Mm. Mm.
Unajua ile design ya sometimes love comes around it knocks
Ah. Mm. Mm. Mm.
You down.
you out. Yeah.
Eh.
You can't get back up.
Ukipatiwa vizuri ai uga unalala hata need kunini.
Eh. Eh. Eh.
Alafu si ati ocha.
Unaona tu akiishia nazo.
Yeah, ocha si ati kuna gate.
Mm.
Mm.
So ja ocha inakuanga ni kwako ni kwako.
Mm.
Mm.
So akitoka anatoka tu na hiyo 70K roho safi
Mm.
Unapata
jo.
Mm.
kiraya wanakuanga hivyo, unapata raya na ni mkulima maybe wa nani tea ameuza maybe ako na kitu kama 100,000.
Yeah.
Mm.
Nakuja tu kama ameambia tu dem kwa club tu.
Yeah.
Niko na 100,000. Hii pesa unaona hapa ni kidogo. Hii pia mbili na inakutetemesha, niko na 100,000.
Mm.
Sasa unajua dem unajua kiraya jo.
Yeah.
Hivyo tu ndio.
Alafu ni chance yake jo.
Mm.
Ni chance yake.
Hakuna hata mchele.
Mm? Mm?
Ile kitu waga ni mchele in itself.
Mm.
Mm.
Utasikia raena jo niliwekewa, haukuwekewa mchele.
Hakuwekewa.
Ulipatiwa
Mm.
Mm?
ukamaliza ukalala.
Mm.
Ulipatana na wanyonyi.
Mm.
Si ndio?
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.